Mtoto kaenda mjini kalete, huyu ni mwanamke shemeji, kinyago cha mpapule.
Haina kweli dingi. Ni gani? Dingi vipi, mbona unarusha tano hii?
Ba mdogo, salamu za mjini.
Wewe una akili timamu wewe?
Hivi ba mdogo, mimi nakuelezea, huyu ni mchumba wangu, nimekuja naye hapa tuanze maisha.
Unasemaje wewe?
Mwacheni Hasani amuoe mwanamke anayemtaka yeye. Na sio mumlazimisha amuoe huyo Nasra mnamtaka nyie.
Kama amekosa wanawake wa kuoa, aje anioe mimi au wakuoe wewe.
Masaa nitakuja nikupasue saa hii. Ese.
Wewe ondoka bwana.
Au unataka aweje au afanye nini ili umkubali yule mwanamke?
Angekuwa amelelewa kwenye maadili ya dini, nguo alizokuja nazo hapa sio nguo za kunivalia mimi wala yule babako mdogo.
Mama, mwite mama, usimwite mazaa.
Nilikuwa simpi tano bwana. Namsalimia.
Amechanganyikiwa?
Hapana Masani, unajua tena mazoea.
Sasa hivi sisi tunakutafutia mke. Tunakuozesha kwa lazima.
Hasani anaoa, Hasani anaoa. Ndio. Hasani mchumba wako anaoa.
Ah, wewe haiwezekani.
Wewe.
Mawili ya kuchagua: kuondoka kwenu au nikuolee Matala.
Kwani ndo sielewi kabisa, yani hapo ndo unanirushia kinyama. Yaani mimi nikaolee mke wa nne.
Sawa.
Unaenda wapi mume wangu? Sio kaondoka.
Mama.
Tulia. Tu basi eti ngoshe mamdongo nitakumaliza.
Wewe unatudhalilisha mtaani huko kote.
Jamani. Ongeza, ongeza.
Unachokimbia kitu gani?
Usi maji ya moto.
Maji ya moto?
Eh.
Yana moto gani haya?
Hivi kunioa mimi ulilazimishwa au?
Aliyenilazimisha ni kuoe wewe ni yule ba mdogo wangu Ismaili. Kwa beba vitu vyako, nenda kule kaolewe naye. Nasra binti Nurdin, kuanzia leo wewe sio mke wangu.
Hasani amefumaniwa na hivi ninavyoongea anafundishwa ndoa ya mkeka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hasani.
Umeamua kutuaibisha. Hata siku 7 mwanangu hasijamaliza za ndoa.
Oh, haina noma, yani mimi hata kuna washikaji watakuwa wamemisi sana.
Kinyama yani.
Naomba utafute pahala uende. Sio kwenye nyumba yangu hii.
Toka asubuhi si hatujala. Kumbe kuna mahela mengi humu ndani.
Yale mahela kule ndo kama kawaida. Kono jamaa mwanaume mwenzio katoka hapa sasa ndo ameleta hiyo mamiela.
Mwalimu nini? Nini?
Wewe mwalimu nini?
Sikiliza dingi nikwambie kitu. Namsaidia kutafuta hela alafu anawaka kiraru. Hizi nguo anazovaa hizi ndio ilikuwa ndo kazi yangu mjini. Simu nimempatia ile nimenunua kwa pesa ya hiyo kazi. Asi anakuja kuaje kama aliwaki ase.